Yeah, kabisa kwamba Beka Flavour ni msanii wangu ambaye pia anafanya naye kazi tofauti tofauti, na yeye ukimya wake si eti kama tumegombana au tupo tuna utofauti wowote. Ukimya ni ile kutokuwa kukaribu, sababu mimi siko Tanzania, mimi niko Kenya.
Naam.
Yeah.
Hakuna tofauti zozote labda.
Hakuna tofauti zozote.
Ni sababu tukiangalia umefanya naye kazi sana. Tukirudi nyuma umefanya kazi na Harmonize, ametoka na ametoka amekuwa mkubwa.
Sawa.
Lakini Beka Flavour yupo yupo tu. Sasa ndo tunashindwa, labda kuna mtu kwenye ambaye yuko karibu naye labda mlitofautiana mpaka ukaamua kutoka Tanzania. Unajua unaweza kuwa uko Kenya kumbe ulifukuzwa huko.
Ah, we Tanzania nafukuzwa mimi kule na niko na uongozi kule.
Ah.
Niko na uongozi, nafukuzwa na nani wakati nyumbani kwetu kabisa. Nimetoka Tanzania nimekuja Kenya kwa sababu nilikuwa niko na deal huku pia ya kufanya. But nitarudi Tanzania, lakini huku nimekuja pia kuna baadhi ya vitu nivifanye. Ila Beka, unajua kitu paka Beka watu hawamsikii. Kutokana tu mimi niko huku, pia yeye yuko na watu wa kutoa tofauti tofauti ambao wako nao karibu. Sasa hivi wana nadhani tu ni machaguzi tu ya kutoa wimbo. Unajua mimi naweza nikanajua nikifanya wimbo na Beka, najua wimbo unaweza ukatoka au tusiutoe. So mimi nilikuwa ni selector wake wa music.
Naam.
Unajua kuhiti haimaanishi eti Maximizer ni producer mkali, eti ndio nilikuwa nampatia sana, hapana. Either maelewano yetu, yani ile mahusiano ya ukazi ile. Unajua mimi naweza nisiwe producer mkali kuliko wanaofanya nao sasa hivi. Ila tu yale maelewano yetu. Labda mimi nilikuwa nafanya kazi na Beka huwaga labda niko labda na kuna tu ile kizungu hiyo nasema ile chemistry kama zimeendana.
Naam. Kabisa.
Haimaanishi eti mimi ni producer mkali sana kuzidi wengine huko Tanzania, no. Ni ile mahusiano yalikuwa mazuri, na pia kuna baadhi ya vitu tukiwa studio tuna vibe navyo kwenye kutengeneza muziki.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.